Upande mwingine tunaangalia vijana wetu wanafanya vizuri kabisa, tunazungumzia under 20 wanafanya, lakini watu wazima kidogo imekuwa kama vile gari tunasukuma sukuma. Njenge, tumeona vijana wetu wametoa kimasomaso. Tatizo kubwa liko wapi kwa kikosi chetu cha timu ya taifa cha watu wazima? Tunakosea wapi au tunakwama wapi?
Kwangu mimi nadhani ni ishu kubwa. Sidhani kama yani hatujakwama haswa, hatuwezi kusema tumekwama kwa sababu ukitazama kuna muendelezo japokuwa sio mzuri sana wa namna ya wachezaji wa timu za vijana wanavyoingia kwenye hizi timu za wakubwa. Unajua hapa ndio sehemu ambayo sisi tuna shida kidogo. Wachezaji wetu wengi wanafanya vizuri wakiwa kwenye timu za vijana, lakini ni namna gani hao wachezaji wanapata nafasi ya kucheza katika ngazi ya vilabu na hata kuitumikia national team, wanapatapataje nafasi? Ndio hapo shida ilipo. Mathalan, naweza nikakupa mfano mdogo. Wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye timu zetu za under 20, kwa mfano timu hii ya under 20, asilimia kubwa kiuhalisia walitakiwa wawe ni wachezaji ambao wana nafasi za uhakika katika baadhi ya timu za ligi kuu, lakini ukitazama ni wachache kati yao ambao
Wakimaliza tu hapo tunajua wanapotea, si wanaelekea wapi.
Kabisa ni wachache, yes, ni wachache ambao wanakuwa wanapata nafasi ya kucheza katika vilabu vya ligi kuu na kuwa na mwendelezo mzuri wa maisha yao.
Hakuna mtu anayefuatilia. Hapo tatizo kubwa ni nini sasa?
Tatizo ni la kimfumo hasa katika ngazi ya vilabu, kwa sababu mimi kwangu nadhani jukumu mama la kulea wachezaji sio jukumu la TFF, ni jukumu la vilabu.
Ni vilabu.
Vilabu ndivyo ambavyo vinamiliki wachezaji, vilabu ndivyo ambavyo vina mikataba na wachezaji. Kwa hiyo kuanzia ngazi za vijana, vilabu ndivyo ambavyo vilitakiwa vianze kutoa kipaumbele kwa kutengeneza mazingira ya kuwa na timu za vijana vya uhakika, japokuwa ni jambo ambalo linahitaji uwekezaji mkubwa sana kifedha, lakini tunahitaji tufikie huko kwamba vilabu vyetu timu za vijana ziwepo za uhakika. Lakini jukumu sasa la shirikisho wao ni kutengeneza tu structure ya kuwa na mashindano mbalimbali kwa ajili ya hawa vijana ili kuwa na muendelezo wa kuendelea kucheza mechi kwa mwaka mzima. Kwa mfano, wanasema kwa wastani mchezaji hatakiwi apungue michezo 50 ya kiushindani kwa mwaka ili awe na muendelezo mzuri wa kiwango chake. Lakini jaribu kutazama kwa wachezaji wetu hawa wa timu za vijana, nani anayepata idadi hiyo ya mechi?
Hiyo hakuna.
Unaweza ukakuta mchezaji kacheza mechi kwa mwaka, kacheza mechi 6 labda akiwa na timu ya taifa ya vijana. Akitoka hapo amekwenda, imekuja michuano, imezilipuka michuano ya wiki mbili, amepata kucheza mechi zake 3, mechi 9 au 10 za maana, amefunga mwaka, anasubiria mwaka mwingine.
Kwa hiyo tunalipuka kama vile moto wa gesi vile au petroli.
Kwa hiyo ni ngumu wakati mwingine kupata muendelezo wa uhakika.